Mstari wa 35 mpaka wa 39. Neno la Mungu linasema, ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki au shida au wazi au njaa au uchi au hatari au upanga? Kama ilivyoandikwa ya kwamba kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa, tumehesabiwa kuwa kama kondoo wa kuchinjwa. Lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba wala mauti wala uzima wala malaika wala wenye mamlaka wala yaliyopo wala yatakayokuwapo wala wenye uwezo wala yaliyo juu wala yaliyo chini wala kiumbe kinginecho chochote hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu Bwana wetu. Bwana asifiwe kanisa. Somo letu, tukae katika upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu. Tukae katika upendo wa Mungu. Haleluya kanisa. Hiki ndio Mungu anahitaji nielekeze mimi na wewe. Nafsi yako, moyo wako, roho yako ikubali kukaa kwenye pendo la Mungu. Na hili pendo Mungu aliyodhihirisha kunipenda mimi na wewe liko katika Kristo. Kisema Kristo maana yake ni Yesu. Kisema Yesu maana yake ni neno la nani? La Mungu. Lazima moyoni mwako ukubali kukaa katika pendo lake. Injili ya Yohana anasema alimtoa mwanaye wa pekee, kila anayemwamini asi kudhihirisha anatoa upendo kwa wanadamu. Mungu. Bwana tusaidie hasa zaidi kuelewa. Kwa hiyo yuko mwanaume mmoja aliyetolewa au sadaka ili mimi na wewe nisipotee, tupate uzima wa na ili kusudi la Mungu litimie, lazima mimi nikubali kukaa kwenye pendo la huyu. Watu wengi wana vitu wanavipenda ndani ya mioyo yao, na kwa sababu anavipenda anaviendea na anavitafuta, na unaona na matokeo ya kile anachokipenda lazima kitaonekana juu ya maisha yake. Lakini usalama wa nafsi yako ili uwe na uzima wa milele, lazima ukubali kukaa katika pendo la Baba. Hilo pendo liko ndani ya Kristo. Hata mwenyewe utajiangalia hapo, kuna mambo unayapenda na unakaa kwenye hayo, unaendea. Si ndio hivyo ndugu zangu? Mungu atusaidie. Usipokubali kukaa kwenye pendo, uzima wa milele hautakuwepo ndani mwako. Utaishi dhambi tu kama mpagani, kama mtu ambaye hajawahi sikia neno. Kwa nini neno halitendi kazi ndani ya huyu mtu? Halipendi. Na huku kukaa katika hilo pendo, lazima utekeleze kile unachoelekezwa na yule uliyempenda. Usipotekeleza dhambi utaishi. Na sio kwamba unapoacha kutekeleza neno hauna mambo unayoyafanya. Unayo. Sasa yale unayoyafanya hata kama unayapenda haiwezi kuondoa nini? Dhambi. Mungu atusaidie. Lazima kanisa iwe na maamuzi moyoni. Kaa katika pendo la Mungu lililo ndani ya Kristo. Yaani watu wako kanisani wanamchukia Mungu. Yaani hawamtaki Mungu juu ya maisha yao. Ndani ya mioyo yao. Mambo yote anayofanya ni kinyume na Mungu. Anayowaza, anayoongea, aliyotunza moyoni. Nadhani atakuwa na uzima wa milele. Asubuhi tumefundishwa sana. Ili tuhesabiwe na haki na Mungu, lazima tuingie kwenye imani yake. Maana tutekeleze anayotuambia. Angalia maisha yako unayoishi. Unatekeleza Mungu anayokuambia. Amesema inatupasa kuomba Mungu siku zote. Tunaomba siku zote. Tunatangaza tutakufunga hapo, unafunga wewe. Unaweza nini kile kuzuia umpendi Mungu? Kuna mambo unayoyapenda. Tumbo ndio linakuendesha.
Unaweza kutoka kwenye dhambi? Lazima uwe mtumwa wa dhambi na uzima wa milele hautakuwepo ndani yako. Mungu atusaidie. Kanisa, haya maamuzi yanatoka ndani ya moyo wako, kukubali kukaa katika pendo la Mungu aliyetuumba. Mtu anakuwepo kanisani anampenda shetani, unafanya mambo yake, unatarajia kutakuwa na uzima wa milele kwa huyu mtu? Utashinda dhambi, unayempenda mwenyewe ndio mwenye dhambi. Eti kanisa. Bwana atusaidie. Ndugu zangu, tukae katika pendo la Mungu lililo ndani ya Kristo. Yesu amenifundisha nini? Nitekeleze hayo ili niwe na uzima wa milele. Niamue moyoni. Yaani ukibeba ila ya kufanya mambo kinyume na Mungu alafu tena unasema Yesu ni Bwana, haina maana ndugu zangu. Huo ni wokovu feki na hauna wokovu wa hivyo. Yaani tumuone Mungu akifunua uzima wa milele ndani yetu, lazima nikubali kukaa kwenye pendo hiyo Mungu. Mtu anaipenda dunia na mambo yaliyomo huko, alafu roho ndiye inapenda hayo, wakati yenyewe sio ya hapa. Mambo ya hapo kiambiwa, tukipigiwa simu alo, sasa saa hizi tuone, unaenda unakimbia. Mbona ibada uje unakimbia? Hata hujawahi kufika saa 2. Umpendi Mungu. Na Mungu wetu ni wa maagano. Kwa hiyo humo ndani atakaa miungu, yatakaa mizimu, yatakaa mafahamu ya pepo za utambuzi, hayawezi yakaondolewa kwa sababu hujaingia kwenye pendo la Mungu unaotutoa kwenye upotevu. Ngoja tusome hiyo Yohana. Maana Mungu amekusudia tusome Yohana hiyo 3 afu tunarudi Warumi. Ndugu zangu, ukikataa hili pendo hutakuwa salama. Usalama wa mwanadamu lazima kubali kukaa kwenye pendo la Mungu aliyetuumba katika uhalisia. 5:16. Lazima ukae kwenye pendo la Mungu. Na unapoamua, hata kama unaamua leo kuingia kwenye pendo la Mungu, unakubaliana na Mungu alichokuagiza kutenda. Unapofanya haya maamuzi na kuanza kutenda, umeingia kwenye pendo la Mungu. Na Mungu ndiye atadhihirisha ndani yako kuondoa uovu ili mtu awe na uzima wa milele. Yohana Mtakatifu sura ya 3:16. Neno la Mungu linasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Amwaminie yeye hahukumiwi, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Na hii ndiyo hukumu, ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni, na watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. Maana kila mtu atendaye mabaya huichukia nuru, wala haji kwenye nuru, matendo yake yasije yakakemewa. Bali yeye aitendaye kweli huja kwenye nuru, ili matendo yake yaonekane wazi ya kuwa yametendwa katika Mungu. Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanaye wa pekee, kupitia huyo mwana, ili mtu anayekubaliana naye huyo mwana aliyetolewa asipotee. Na nafsi ya mwanadamu inapoishi na uovu, maana yake imepotea, haiko kwa Mungu. Haijalishi mko kanisani, haijalishi unahubiri, haijalishi mchungaji, ili mradi yule mwanadamu anatembea na mambo kinyume na Mungu, yule rohoni amepotea. Amefanyeje? Mungu atusaidie zaidi kuelewa. Kwa ili kusudi la Mungu kudhihirisha ananipenda mimi na wewe litimie, lazima mimi nikae kwenye pendo la Mungu lililo katika Kristo huyu aliyemtoa. Yesu amenifundisha nini? Je, unachoongea ni Yesu alichokufundisha? Ulichoweka moyoni mafundisho ya Kristo? Unachokitenda, unachowaza, je, ni pendo la Mungu limo ndani ndio nakuendesha? Ndio maana anasema amemtoa mwana wa pekee kwa huyo ili mwanadamu asipotee. Hebu angalia maisha ulionayo, sio upotevu kabisa. Mwongo, msengenyaji, mchawi, uko kanisani. Umebeba hii na manguvu ya giza. Na haya manguvu yakikaa ndani yako, tukae kanisani ndugu zangu, miaka yatakuendesha tu. Ndio maana kuzuia kutekeleza Mungu anayokuambia. Ibada ni ngumu, maombi, kufunga ni vigumu. Ile nguvu inakuwa inakuzuia usitekeleze, maana ndio ukitekeleza ya Mungu utatoka kwenye upotevu, kwenye yale maelekezo yanamzuia mtu asitekeleze Mungu alichoambia afanye.
Tayari mtu anaonekana amekataa pendo la nani? Ila mdomoni Bwana ni Bwana. Yupi Bwana? Na hayo unayotenda ni ya Bwana kweli? Hakuna mwingine kiaje na huyu. Eti kanisa. Anasema kusudi lake alikuwa kuhukumu ulimwengu ili uokolewe. Kwa hiyo neno linapokuja linakuja ili tuokoe. Alafu mwanadamu yeye anakataa lile neno, anaanza kutekeleza mambo mengine kinyume na neno. Eti huyu mtu kweli atamuona Mungu juu ya maisha yake? Utatoka kwenye upotevu ulio nao. Mungu atusaidie. Warumi hiyo 8:35 sema, ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Yaani huo Mungu alioonyesha amemtoa Kristo awe sadaka, mimi na wewe tusipotee. Nini kitanitenga nisitekeleza nao niambia ni nini? Eti kanisa, wewe ni nini kinachokutenga na upendo ambao umekuja kwangu na kwako ili tuokolewe, tuwe na uzima wa nini kinakutenga? Una majibu eti? Watu wamejitenga na pendo la Mungu wa makanisani. Wengine ni wahubiri, wainjilisti, wachungaji, maaskofu, walimu. Mambo anayofanya ni kinyume kabisa na Mungu. Umekataa pendo la Mungu. Walokole wana Bwana asifiwe tu, mtumishi, wanaitana mtumishi. Mtumishi huyu ana miungu ndani. Mtumishi wa nani? Ndugu zangu, Mungu atusaidie. Usikubali kujitenga na pendo la Mungu aliyekuumba lililo ndani ya Kristo. Utakuwa salama. Anasema ni nini kitakachotutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki, shida, au ansa, au njaa, au uchi, au hatari, au panga? Usizani mtu anashindwa tu kutekeleza neno la Mungu. Kuna mambo anakutana naye anamzuia. Hata kama ni mchawi, anapoambiwa funua uovu, kufunua uchawi sio kwamba eti inatokea tu ameficha. Maanake kuna tishiwa, utauawa, utakuwa salama. Wewe hapa acha kabisa. Ndugu zangu, kikubali kuingia kwenye pendo la Mungu, hatuangalii hatari wala mauti. Nimekubali kutekeleza pendo la Mungu ndani yangu.